Lakini tu international imefika, watu wa international wanamchokoza, wanashindwa kufanya venye inafaa, na hakuna kitu yenye wanaweza fanya venye yeye amefanya. Kindiki mtu mwenye ajui kufanya kitu, yeye ni mpaka ambio na vampire venye atafanya, anaenda kupinga nani? Ndindi Nyoro. Hata nashangaa sana wakiona Riggy G. Wachaneni kujipiga kifua na mtaweza kitu kaa hiyo Central sahi. Central wachaneni kutulia venye kuko. Ndindi Nyoro ametulia, hajatoa laini venye inafaa kutolewa. Hajatoa laini venye inafaa kutolewa. Na hii vampire mimi nitaiambia iache kutumia watu wenye anawatumia huku nyuma, wakuje wagawanyishe Central. The only person mwenye anaweza ongea Central ni huyo Ndindi, na ndio tunamweka laini ya kwanza, akuje atokee ongee, because tumeona na Kihora venye anafanya, venye amefanya Kihora ndio atakuja afanye huku international. Atatutengenezea mashule zikuwe vizuri. Kwa basari kuna venye ataifanya, venye amefanya Kihora basari, the same way international atakuja afanye. Hizi machuo mwizi kuna venye atazitengeneza kuliko hii vampire venye inatudanganya hapa. Vampire itawadanganya kuna lami inawawekea, kumbe hakuna lami, anatengeneza sijui anaweka, unapata ni rangi inapakwa kwa hiyo barabara, rangi tupu ndio inatengenezwa kuna hiyo vampire. Hakuna kitu yoyote anafanya ya maana. Tumechoka na uongo za hao watu, na ndio namwambia Kindiki, haukufukuzwa Nyeri vizuri, kuja Murang'a sasa ndio utafukuzwa. Jaribu kuguza Ndindi Nyoro sasa, haujamguza ile mlimchokoza kiasi. Tumeamuka sasa, kuja sasa umchokoze ukiwa home ground, kuja umchokoze ukiwa home ground sasa. Mimi nakuambia Ndindi is the only person anajua Kenya anafanya. The next deputy president, huyo ndio tunajua Kenya anafanya, huyo ndio tunajua Kenya anafanya Central, na tunawaambia mjaribu kumguza na tutawagodha kuwagodha, mkizega kuzega na tutawanauo. Gachagua anatudanganya saizi, amekuja kutuletea chama ya uongo ndio atupeleke njia yenye ifai.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu yenye ndawaambia. Ndindi ndio aliyesema ukweli pale. Ndindi anaongea ukweli to the international, hata venye anafanya, mi naona anafanya maendeleo venye inafaa.
La mwisho tu maybe ni tukiona last time, yani hii serikali iliyoko Gachagua ndiye aliwaingiza ndani kama jamii ya mlima, mkaona mahali aliwamess. Hii yenye anasema tena anaenda kuitengeneza 2027, sijui percentage yenye ya kumwamini ikwaje?
Saizi
Do you think like anaenda kuwaingiza tena kwa shimo ama itakuwa the right?
Gachagua tuoneshi njia yenye anatupeleka fine. Because yeye ndo alitupeleka kwa inaitwaje? Alitupeleka kwa simba yenye ifai, kwa pango yenye ifai ndio alitupeleka. Tukajikosea sana. Because alikuwa anakuja anatuambia huyu mtu ni mzuri ni nini. Saizi the same way anakuja tena anatuambia si mtu mzuri. Anakuja anatudanganya si mtu mzuri. Alikuja ati akamwambia atampatia mita sijui ngapi ndio atoke kwa hiyo chama. Anatudanganya ati ni ukweli anaongeanga. Tulichoka na hiyo mambo. Na hiyo mambo yake ya kutunini hapa ni game wanatuchezea na huyu mtu anaitwa Vampire. Ni kututenganisha, wanataka kututenganisha. Hiyo ni game wanacheza nayo. Na ndio mimi nasema Gachagua is just a liar. Hakuna ukweli anaongeanga, ni muongo. Na hivyo mimi ndio ndasema.
Thank you. Dakika moja then add.